Ni kitu nataka kuomba serikali ya Kenya Kwanza. Wakenya wameumia. Sauti yetu tunaipitisha kwa serikali ya Samuel William Ruto. Hatuna vita yoyote, tunaandamana na ni haki yetu kwa amani. Mimi ni mlemavu, hakuna kitu ya mtu naweza haribu, hakuna mtu ambaye naweza pigana na yeye. Sauti yangu ni sauti ya wale walemavu wako nyuma yangu. Sauti yangu ni sauti ya mama yule ambaye anaumia. Kwa hivyo kitu naomba Wakenya, ile uoga mko naye tuachane naye, tuandamane. Serikali ya Kenya Kwanza wajue kila mtu, kila Mkenya analia Kenya hii, lakini tukikaa kwa nyumba sisi zote hakuna mtu ambaye atajua wewe uko na shida. Already leo tunaenda kuchukua signature, kuna ile imeanza Maua, hata pahali tumepigiwa tear gas, tuko na hizo form, tunataka Wakenya wa collect signatures ndio tuende tupeane, tupeleke kila pahali, tupelekee baba yetu, naye baba Raila Amolo Odinga atajua atatupeleka wapi, ndio Wakenya wajue na hata serikali ijue zile signatures ndio zitaforce serikali kujua Wakenya wameumia.
Huyu Mheshimiwa Ruto, huyu president wetu alituambia kwanza atashughulikia mahasla, atashughulikia vijana wa bonda, atashughulikia mama mboga. Lakini siku hizi tunaona imekuwa sio vile alikuwa anataka, alikuwa anataka tu kukalia hii kiti. Na hii kiti lazima umekalia, lakini ujue hivi, tunakwambia hata wewe siku hiyo ingine, mwaka ingine inakuja, tunataka hata sisi kukuanguza sababu umetusahau na umetuambia uongo. Sisi tulikuwa tunakubali, tulikuwa tunafikiria utatuinua vile ulikuwa umesema, ulikuwa umetuambia tuachane na hao mabwenyenye, na ukatuambia tuachane na unaanzia na sisi kutoka chini. Lakini hadi wa leo tumeona sisi ni watu wa wale umetupanisha kabisa, ni sisi unafinyilia kuliko wale watu wengine wote. Hata siku ya kesho hiyo sikinisha tutaweka wote.
Tuko nazo, tuko na hizo form.
Kama imeanzia sisi tuko tayari kuweka shikinisha sababu tumechoka.
Na baba ndiye mtetezi wetu. Yeye akituambia hivi tunamsikiza juu anateteanga ukweli wetu. Tunaona vyenye ametupigania, amepigania, ametupigania kutoka wakati wa Multiparty, ametupigania mambo ya reform. Baba ndiye anatupigania na sisi tuko tayari kuandamana mpaka mwisho, mpaka tupate haki yetu. Tuko tayari kabisa, hata usiku na mchana tutafanya hiyo kazi mpaka ikamilike kabisa.